Ni katika hii serikali ya Mheshimiwa Ruto ndio watu wetu wamekumbukwa na miradi za maendeleo. Mimi pia niko na pesa. Mimi vile vile niko na pesa hapa, nimewaleteni nyinyi wa mama. Mimi niko na pesa hapa, lakini msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi. Huyu muungwana Junet Mohamed, huyu muungwana Junet Mohamed kupitia bunge la taifa ameweka pesa, mamilioni ya pesa kuhakikisha ya kwamba stima imeunganishwa hapa Suna East kwa fujo. Kwa hivyo mambo ya giza tunafukuza, mambo ya giza tunafukuza chini ya uongozi na Mheshimiwa Junet na chini ya uongozi ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Nikimalizia, sisi watu wa eneo hili, sisi watu wa eneo hili tumeona shida miaka mingi sana. Hii ndio mara ya kwanza sisi watu wa eneo hili tunajisikia ya kwamba tuko ndani ya Kenya. Ni katika hii serikali ya Mheshimiwa Ruto ndio watu wetu wamekumbukwa na miradi za maendeleo. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Kwa hivyo sisi hatuna budi wala ikifika wakati wa kura ujao tumpatie Mheshimiwa Ruto kura zote apate awamu wake wa pili. Wangapi wanasema tuta, tuta? Na wacha niwaeleze nikimalizia. Huyu Mheshimiwa Ruto sio mgeni kwetu. Ni mgeni kweli? Mheshimiwa Ruto sio mgeni kwetu watu wa eneo hili. Hebu kumbukeni ya kwamba Mheshimiwa Ruto ndiye alisimama kidete na Baba Raila Amolo Odinga mwaka wa 2007 wakati baba alikuwa anawania kiti cha urais mpaka baba akashinda, si ndio? Kwa hivyo huyu Ruto ni rafiki wetu wa kweli na ametuonyesha urafiki wa kweli. Kwa hivyo tumuunge mkono, tuendelee kupata miradi za maendeleo, tusonge mbele kama Wakenya wengine. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Na mimi pia niko na pesa. Mimi vile vile niko na pesa hapa, nimewaleteni nyinyi wa mama. Mimi niko na pesa hapa. Haya. Milioni 1, milioni 1, erokamano ahinya.
Haya, haya.